Niseme nyinyi watu ya magazeti mwachane na huyu Moses Kuria. Kama mnataka mtu ya kupambana na yeye mkuje kwa. Na nyinyi hamtakangi ukweli. For a long time nyinyi ndio mlikuwa mnaambia wengine wamekosea. Sasa mpira imebadilika. Wakati ya kuambia nyinyi mmepotea umefika. Situwaambie hawa. Hii watu ya magazeti mnajua walikuwa wanatupiga, walikuwa watu ya Azimio. Walikuwa wanaweka fake opinion poll ati Raila Odinga ameongoza hapa Elgeyo Marakwet. Ni waongo si waongo? Yeah. Walikuwa wanasema ati mimi siwezi chaguliwa, William Ruto hawezi chaguliwa hawa. Sasa tuliwashinda, hawajatosheka. They are still living in denial. Sasa kazi yao ni fitina. Sasa kama hapa tumechanga pesa, hawezi andika. Hawezi ile maneno mzuri, hawezi andika. Hata hii budget imeisha hapa Kerio Valley hawaandiki. Lakini kama watu wangeuawa wanaweka headline. Hata nyinyi mbadilike. Wachungaji muombee hao pia waokoke. Moses Kuria usijali, hata wakikuandika watakupeleka wapi? Where? Si walitupiga na tukawashinda? Eh, so mwachane na waziri wetu, mtafute kazi ingine ya kufanya. Na huyu vile waziri alisema ni ukweli mtupu 100%. That we have a wrong media, especially kuja kuna mtu amekata. Sasa kazi ya Ruto, William Ruto ni kukata makucha ama ni kupanga uchumi? You know, hii watu ya Azimio na hao magazeti wangetaka ati serikali yetu ikuwe na shida, ati mimi na rais tukosane. Sasa madugu wawili wanaweza kosana? Kama hamkuweza kutenganisha sisi wakati ile, saa hii tukiwa rais na naibu wa rais mnaweza kutenganisha sisi? Sasa wanashinda wakiota ati tunaweza kosana. Mtaota, muote tena, muote, it will never.